Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Ndo mimi naitwa Yusufu Mogela, ninakaa Mkimbizi, na kama unavyoona tumekuwa toka saa 12 mpaka sasa hivi kanisani hatujaenda.
Mm.
Miundombinu ya barabara kata ya Mkimbizi ni bado haijafanyika kutoka hapa kila sehemu, na hakuna sehemu yoyote ambayo imefanyiwa utaratibu wote wa marekebisho, na tunashindwa kujua tatizo ni nini. Tunajaribu kufikisha kwenye uongozi wa mitaa, lakini wanajitahidi kurekebisha kadri ya vile wanasema. Majibu yao wanatoa kwamba wao watatoa, tusubiri awamu ya mvua zimeisha, lakini mvua zimepungua mpaka sasa hivi bado. Kama zina adha za namna hii zimeleta miundombinu imekuwa ovyo, na sio hapa tu, karibu kata ya Mkimbizi yote mpaka unakuelekea. Sasa tunashindwa kujua tatizo ni nini. Nadhani hawa wana changamoto. Kuna sababu kama ulivyozungumza habari ya madiwani. Hizi kazi za madiwani ndio wasemaji na ndio watendaji wakubwa wa karibu na wananchi. Sasa tunashindwa kutambua kwa nini hawawajibiki wajibu wao, na hizi ndio kazi zao, na huu ndio wajibu wao kwa wananchi. Kwa miundombinu kama hii midogo midogo kusaidia. Sasa wanasubiri mpaka baadaye ya sera au badala ya kampeni ndio waje watoe taratibu za namna hii, kwa sababu hizi ni kazi ya diwani. Diwani anatakiwa atoe changamoto za barabara, makaravati na nini, kutoa taratibu kama ambavyo wanatengeneza sehemu zingine. Sasa tunashangaa diwani haonekani, hakuna chochote kinachofanyika. Sasa watu wanatoa nguvu zao, wananchi kama hivi, unaona watu wa bodaboda ndio wamekuja kusaidia, kuja kutoa msaada toka saa 12 watu wako mpaka sasa hivi, na hakuna hata mtu wa serikali yote au mwenyekiti mtendaji kujitokeza hayo. Sasa tunashambue tatizo lipo, na mbunge atambue tatizo lipo, na ajaribu kukaa na madiwani wake kuwaweka kwa sawa kwamba bila hivi bado tatizo, kwa sababu sisi tunategemea wao kwa miundombinu midogo kama hivi. Sasa imagine umepata msiba, imagine kuna maiti atakayeingia kwenye kichochoro, utaingia naye vipi?
Oa Petro, na kamba hapo. Kamba unayo?
Ina maana utakuwa umekwama naye. Bila hivyo bado ni tatizo.
Ah, wewe mjomba tokea serious basi.
Kwa hiyo changamoto ipo. Mbunge anatakiwa kukaa sana na madiwani wake ndio aweze kuweka sawa.
Kamba ipo. Wewe mwana 5,000 tukikubalikia fresh hiyo.
Peke yao hawawezi. Matamko lake amesema anataka kutengeneza wiki kwa kuona, lakini sijaona hata barabara moja ambayo tayari iko tayari.
Wewe mjomba nakupitishia mwenyewe sibaki kijiwe.
Nimeona barabara hii moja ambayo ya Mtwivila. Nadhani hiyo kidogo imerekebisha kipande kidogo sana nacho. Sasa sijaona kwamba anataka kutengeneza. Hilo ni tamko la kila siku kwamba wiki hii ataanza, wiki hii ataanza. Bado miundombinu sio rafiki. Miundombinu si rafiki. Na huo ndio kweli.
Na ni adha gani kubwa ambayo mnaipata wakazi wa Mkimbizi?
Kwanza, usafiri umeshakuwa shida. Tatu, watu wanatembea mguu kutokana na usafiri wao. Vyombo vinaharibika kwa asilimia kubwa. Usafiri umekuwa shida, watu hawataki kuleta vyombo vyao vya usafiri kutokana na miundombinu ya barabara si rafiki. Mtu akileta gari lazima apeleke garage. Mtu akileta pikipiki lazima aende garage. Akileta bajaji lazima aende garage. Kwa hiyo watu wanataka kutembea kutoka hapa mpaka Mwangingo kwa ajili ya kufuata usafiri. Vile vile bodaboda ni gharama tofauti na mtu. Mtu anakwenda mjini shilingi 1000. 500 aende, 500 analazimika kodi bodaboda shilingi 3000 kutoka hapa mpaka mjini, kurudi na kwenda na kurudi shilingi 6000. Sasa uone umemuongezea na hali halisi yenyewe ya uchumi unaiona. Sasa uone umemuongezea mtu wa chini. Mtu wa chini anabidi alazimike kutembea. Sasa hili wasipoliangalia ni shida kwa adha kwa wananchi.
Oa angalia pikipiki yako ng'ombe zisiondoke. Hey.
Langu naitwa Given aka Mkimbizi hapo Bima, mimi dereva bodaboda.
Mm. Mm.
Kwa hilo hapo naona hapana, kwa siku yetu dereva bodaboda biashara imekuwa ngumu sana kwa sababu ya barabara mbovu, na wenzetu hata wenye bajaji huku usafiri ni wa shida sana kwa sababu ya barabara mbovu.
Mm.
Kwa mimi labda kwa nataka nizungumzie, maana kwa barabara kata ya Mkimbizi wanatakiwa washirikiane diwani na mbunge, ila naona viongozi wetu wapunguze rushwa. Hela serikalini inaweza kawa imetolewa, ila wanafanyaje, wanagawana wao kwa wao, miundo ya barabara inakuwa ubovu. Pia.
Naitwa Joseph Kamate. Ni kama mwananchi wa Mkimbizi D hapa. Bwana, fursa zilizopo hapa kiukweli ndo kama hivi unavyoona. Kitendo cha usafiri ukibaki watu ndo kidogo tunapata na sisi aweni.
Mm.
Ya. Na hii kitu bwana, Si kusema labda imeanza labda useme kutokana na moja mbili tatu hizi za mvua nini, hapana, ni toka miaka tu mingi, watu ndio tunaishi hivyo.
Mm. Na kuvuta gari kama hivi likikwama, mnachaji shilingi ngapi?
Hapa bwana, sisi tunafanya kiungwana tu kwamba kwa kusaidiana, chochote alichonacho mwana ndugu ndo anatuwezesha.
Na hamna bei sahihi, akiwapa 1000, 2000?
Bei kiukweli, bei hakuna. Akiamua kutupendelea mwenyewe kiroho safi sawa, ila ikiwa akikunja nafsi basi cha msingi ametoka hivyo. Ni sahihi wanachoangalia bwana, yale mazingira ambayo yana movement nyingi, ila kwa sisi kama kwetu huku bwana, sisi wanatutenga.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.